Hello?
Mtu yoyote anayepinga Kristo anapinga hata duka la mtu wa Kristo, anapinga hata biashara ya mtu anayemwabudu Yesu, anapinga hata kazi unayoienda. Maanake kama huyu mtu sio mwabudu halisi wa Kristo, atapigana na wewe. And the Bible says those who are not with us, then they are against us.
Hello?
Mtu yoyote ambaye hayupo na wewe, basi yuko kinyume
na wewe. Salamia mwenye uko naye mwambie yule ambaye hatembei na wewe. Salamia mwenye uko naye mwambie
yule ambaye hatembei na wewe. Biblia inasema, mwambie Biblia inasema hatuwezi enda sehemu moja kabla tukubaliane. Basi mtu mwenye hayuko na wewe,
mwambie
hakubaliani na wewe.
There is where we draw the line. Yule aliye na wewe
huwa hakubaliani na wewe. Na kama hakubaliani na wewe, hata ukikuja na binti mzuri mwenye umeona na macho yako, huyo binti ni mzuri,
atamtoa makosa. Tasema mzuri kwa sura, lakini kiuno chake kikubwa. Mbona hakutafuta mwenye mwili imeenda laini? Ni kwa nini? Huyu mtu hayuko na wewe.
Any person who is not with you will stand against you all round. Atasimama kinyume na kila kitu unachokifanya. Na ndiposa Biblia inasema Wakristo wakaanza kuijenga ukuta, tukawa na mtu anayeitwa Sanbalati na Tobias. Na nilipokuwa nafanya utafiti kuhusu Sanbalati na Tobias, nikagundua number 1, Sanbalati na Tobias are enemies of progress.
Aya, hello. Hello.
Wakati unapokutana na Sanbalati na Tobiasi, kumbuka kama ungefanikiwa, watahakikisha kwamba mafanikio yako imeanguka mara. Watahakikisha kile unachokijenga kimebomolewa mara. Watahakikisha kama uko na ndoa imeanguka mara. Watahakikisha kama uko na relationship imeanguka mara moja. Ni kwa nini? Sanbalati na Tobiasi hawashirikiani kwa maendeleo, wanashirikiana kwa maanguko.
Haya.
Watu wengi unaowaona wanamwaga machozi leo, wanamwaga machozi ni kwa nini? Tunaye Sanbalati na Tobiasi aliyeshirikiana pamoja na mwenzake kuhakikisha ya kwamba huyo unayemuona anamwaga machozi, kuhakikisha huyo mtu amemwaga machozi. Walishirikiana jana, sio leo. Walishirikiana mwaka uliopita, sio leo. Walishirikiana miaka 7 iliyopita, sio leo. Ninataka nitangazie Sanbalati na Tobiasi wanaopanga maanguko yako, watapata unaendelea, watapata umeinuka, watapata unasonga hatua, watapata unatembea, watajiuliza nini inaendelea. Neno la Bwana linasema Mungu alikuwa upande wa wana wa Israeli.
Haya, haleluya, haleluya,
haleluya. Biblia inasema kwamba Sanbalati anapopanga vile wataangusha ukuta, na Mungu alikuwa anapanga vile ukuta utajengwa. Sanbalati anapanga kubomoa ukuta, na Mungu ametuma mainjinia, malaika kutoka mbinguni, wanaujenga ukuta. Wameshikilia wana wa Israeli, wanawaambia apende asipende adui, lazima ukuta utajengwa. Apende asipende adui, lazima mtoto atafika form 4. Apende asipende adui, lazima utakuwa na wholesale. Apende asipende adui, lazima utafanya harusi. Apende asipende adui, lazima utajenga. Apende asipende adui.
Haleluya.
Tuko na vitu ambavyo adui hawapendi. Ninataka waanze kuzoea vitu hawapendi, watatuona nazo, wapende wasipende. Vitu hawapendi kuziona nazo, mavazi hawapendi kutuona tumevaa, waanze kuzoea, watatuona tumevaa. Nguo hawatatuona tukitembea nayo, wapende wasipende, watatuona tunatembea nayo, watashangaa imekuwaje, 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 mbona dada akafanya harusi, imekuwaje, mbona akanunua gari, imekuwaje, mbona kuna shamba lake mjini, imekuwaje? Ni Mungu yuko upande wetu.
Haya, Salamia watu karibu wawili karibu na wewe, waambie usiwe na shaka. Waambie
usiwe na shaka na adui wa mafanikio. Mwambie usikuwe na shaka na adui wa mafanikio. Manake anayekutetea angali ameketi kwa kiti cha enzi. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Biblia inasema wana wa Israeli wakaingia kazini, pia adui zao wakaingia kazini. Yaani unapoanza kuingia kazini, na adui naye anaanza safari ya kazi yake ya kuhakikisha ya kwamba kazi yako isifaulu. Ninasema watatembea Kisii, utafaulu. Watatembea Kilgoris, utafaulu. Watatembea Murang'a, utafaulu. Wataenda Malindi, utafaulu. Wataenda Lungalunga, watakupata umefaulu. Wataingia kwa mganga wa mwisho, watapata umezaa mtoto. Watajiuliza imefanyikaje? Ni Mungu ako upande wako, sio mganga, sio mchawi, sio anko yako, sio shosho yako. Ni Mungu ako upande wako. Wamekuzoea kwa muda mrefu, wamekuwa wakiharibu vitu vyako. Ninataka nitangaze tarehe ya leo, vile waliharibu jana vyatosha, vile waliharibu juzi vyatosha, vile waliharibu mwaka uliopita vyatosha.
Haleluya! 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 Angalia mtu mwenye uko naye karibu, mwambie vitu walikuharibia mwaka uliopita vyatosha.
Vyatosha. Vyatosha. Vyatosha. Nilipokuwa nafanya utafiti nikagundua Sanbalati na Tobias wako na roho. They are enemies of progress.
Mtu yeyote hataki uendelee. Hata akiona umenunua kuku ataiwekea sumu ife. Akiona umeleta umbwa
German Shepherd ataiwekea sumu ufe. Akianza kuona umeanza kuweka waya fence kwa ukuta wako, atahakikisha amekuja na makasi ya kukata chuma, ameibomoa fence yako. Ni kwa nini? Hataki mafanikio na wewe. Watatumikia makasi, tutatumikia Mungu. Watatumikia madawa, tutatumikia Mungu. Watatumikia mizizi, tutatumikia Mungu. Watatumikia uchawi, tutatumikia Mungu. Watatumikia nyoka, tutatumikia Mungu. Watachukua chura watembee nayo, tutatembea na Mungu. Watachukua shuka kamote, tutatembea na Mungu. Ambia yule uliye na yeye, nitatembea na Mungu, nitatembea na Mungu. Wapende wasipende, nitatembea na Mungu. Wamenizoea kuniangusha, nitatembea na Mungu. Ninahisi siku zilizobakia kwa mwaka huu, wamekutesa Januari, wakakutesa Februari, waliingilia Machi ulipokuwa unatafuta kazi, wakasimamisha kazi yako, wakakufuta. Sikiliza mtoto wa Mungu, tumeingia Aprili, wangali wanabisha kukutesa. Ni tarehe 26, ninatangaza mateso na kejeli zao zinaisha leo, vita vyao vinaisha leo, madhabahu yao inaisha leo, roho zao zinaisha leo, chuki zao zinavunjika leo, uchawi wao unaisha leo, nyoka zao zinakufa leo, chura zao zinakufa leo, vinyago vyao vinaisha leo, nyungu zao zinabomoka leo, mishale yao inaisha leo, damu zao zinaisha leo.
Haleluya! Haleluya! Haleluya!
People want to see you cry. I want to promise you one thing. Kile walichofanya jana kikakuliza, anayepanguza machozi ni Mungu. Anayepanguza machozi ni Mungu. Ninahisi anakukujia kwa machozi yako. Wamekuzuia kwa muda mrefu. Inuka, ondoka, angaza. Inuka, ondoka, angaza. Neno la Bwana inasema manake nuru yake imeshakwisha kutufikiria. Wamezuia mwangaza kwako kwa muda mrefu. Ninatangaza inuka, ondoka, angaza.
Haleluya! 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 Kama unaona watu karibu sita karibu na wewe, waambie Sanbalati amefeli. Salamia yeye, mwambie Sanbalati amefeli. Watu sita. Ukiona mtu anakusalamia ameketi, achana na yeye, huenda ndio Sanbalati. Mwambie Sanbalati
amefeli katika jina la Yesu. Mwambie Sanbalati amefeli katika jina la Yesu. Mwambie Sanbalati amefeli. Mwambie na furaha jameni. Mwambie Tobias amefeli. Sanbalati anaumia. Tobias anateseka. Mwambie Sanbalati amefeli katika jina la Yesu. Sanbalati amefeli katika jina la Yesu. Nisikie amina ya watu walioinuliwa.
Nisikie amina ya watu walioinuliwa. Nilipokuwa nafanya utafiti nikagundua Sanbalati na Tobias number 2 ni vizuizi.
Haleluya. Haleluya.
Sanbalati na Tobias is a hindrance. Ni kizuizi. Anytime unapotaka kuchukua hatua, wanajenga ukuta wa kizuizi, wanakuwekea kisiki mbele, wanakuwekea roadblock mbele. Unapotaka kuchukua hatua, vitu vyako vinasimama, kazi yako inasimama, biashara yako inasimama, ndoa yako inasimama, mipangilio ya harusi inasimama, masomo ya mtoto inasimama. Yaani wanapotaka kusonga hatua, adui anahakikisha ya kwamba yeye ni adui wa kuzuia. Watu wengi hapa mmezuiliwa, mungekuwa mmefika university, lakini adui alikuja kwa boma yenu akazuia masomo yako, akasema form 2 ni basi, akasema class 7 ni basi, akasema class 3 ni basi. Kama walikuzuia wewe, hawatazuia watoto wako. Listen, child of God, kama walikuzuia wewe, hawatazuia uzao wa tumbo lako. Yoyote ameshawahi simama mbele yako kama kizuizi, akamate moto, achomeke huyo, akamate moto, achomeke huyo, akamate moto, achomeke huyo, akamate moto, achomeke huyo, akamate moto, achomeke huyo. Yoyote aliyekulemaza, aliyefanya vitu vyako vikasimama, ninarusha baruti ya Mungu juu yao, ninarusha baruti ya Mungu juu yao, ninarusha baruti ya Mungu juu yao, ninarusha baruti ya Mungu juu yao. Wakamate moto hao, wachomeke hao, wavurugwe hao, wahangaishwe hao, wasambaratishwe hao, wateseke hao, wasumbuke hao, wateseke hao, katika jina la Yesu. Sema moto juu yao.
Hallelujah. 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 Many people want to despise you. Watu wanataka kukukejeli. Ninapatia taarifa yule anayekukejeli. Siku za kukejeli za mwisho ni asubuhi ya leo. Wataona miradi yako inapanda juu, watashangaa umepata wapi hela. Ni Mungu ako upande wa kwako. Wataona stock yako ya duka inaanza kunawiri, watauliza ni nini inaendelea. Ni Mungu yuko upande wako. Ninaona Mungu atambeba mtu kutoka kwa ploti mwenye hujaingia kazi kwa muda mrefu. Sanbalati wanaondoka mbele yako, unaingia kazini kwa haraka. Ninahisi unaingia kazini kwa haraka. Ai, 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 ai. Yoyote aliyekuzuia na muondoa mbele yako sasa. Sema tunawafagia, tunawaondoa, tunawafagia, tunawaondoa mbele yetu katika jina la Yesu.
Ati ni hindrance. Ati Sanbalati na Tobiasi ni kizuizi.
I remember one day walinizuia, wanashangaa hivi na nawiri kwa nini? Walijaribu kunizuia, wakafunga kazi yangu, wanashangaa huyu mtu anaendelea aje? Sikiliza, Sanbalati wanachomeka saa hii, Tobiasi wanatoroka saa hii. Sitaki wakutazame tu, nasema
wapigwe na kitu. Sema wapigwe.
Listen, child of God. Nataka Sanbalati na Tobias, yoyote ambaye ni kazini yako aliyeinuka kinyume na wewe, yoyote ambaye ni anko yako aliyeinuka kinyume na wewe, yoyote ambaye ni mpenzi wako aliyeinuka kinyume na wewe,
ati ni boyfriend amechukua manguo zako amepeleka kwa waganga, aliyeinuka kinyume na wewe, ninatangaza juu yao wapigwe.
Ai, nisaidie kusema
wapigwe.
Kuna kitu moja ambacho nataka kitendeke ambacho sio cha kawaida. Watajipata wanateseka, wanashangaa kulikuwaje.
Maombi ya siku ya leo ikutetee. Maombi ya siku ya leo ikutetee. Maombi ya siku ya leo ikutetee.
Nisaidie kusema amina nzuri. Nisaidie kusema
amina nzuri. Number 3. Number 3. Nilifanya utafiti nikagundua Sanbalati na Tobias wako na kitu inaitwa internal influence. Wako na uchochezi wa karibu na mahali penye upo.
Wanaweza kupaka tope na watu wote wakakubali hayo matope ni wewe. Halo. Wanaweza sema ulilala na mume wa mtu na hukulala na yeye, na watu wote wakasema na kweli tulimpata akiwa na miniskirt. Na wakaanza kuulizana, alikuwa na kitu humo ndani kweli? Alikuwa na suruali kweli? Ni kwa nini?
When somebody wants to insult you, anaanza kuchochea wale walio karibu na wewe,
wale watu wanaokujua. Hata kazini wakitaka ufutwe, wanaanza kutengeneza maneno yasiyokuhusu wewe na inaonekana inakuhusu wewe ili uondolewe. Somebody will call upon your husband na aambie mume wako, unajua Richard, anatoka tu kwako saa hii. Muza alikuwa kwa kazi, ameweka tai hapa, anaitoa, anaanza kwa miguu, hataki kupanda gari. Kwa nini? Amesikia ripoti Richard yuko kwa plot na mama yuko kwa kazi, anafanya kazi yake vizuri. Ni kwa nini?
Wale ambao ni internal influence watakuchochea vitu vyako viharibike.
Imagine utaweka duka hapa na maduka zingine ziko, lakini tuko na mtu atakuja kuchochea aseme duka lako ulipokuwa unaanzisha ulichinja mbuzi ukamwaga damu hapo, so ni kafara, msiende kununua kwa duka hiyo. Unaweka sukari zinakataliwa kuchukuliwa, unaweka ndizi zinakataliwa kuchukuliwa, zinaanza kuozea kwa kibanda. Unajiuliza ni kwa nini?
Mtu ambaye yuko karibu na wewe amekuchochea.
Ninaomba Mungu akupe kazi ambayo watatafuta bosi wako hawatamuona,
hawatakuwa hata na namba yake.
Aya. I'm saying this because mimi nawapatia story.